Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Revocatus na Evodia, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Revocatus, je, unampokea Evodia awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nampokea.
Evodia, unampokea Revocatus awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nampokea.
Kubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Najibu amina.
Amina.
Revocatus, chukua pete ya mwenzako unayemvisha.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nawe chukua pete yako.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba.
Kama unavyoona maharusi wetu wamependeza, wako sawa kabisa na kila mmoja ana pete yake. Tafadhali waonyesheni watazamaji ili waweze kuona. Hii hapa ni pete ya ndoa, sio motion. Yaani ukipewa pete kama hii thamani yake nafikiri sio kawaida sana. Basi maharusi wetu wamependeza kabisa. Tungependa pengine tusikie maneno mawili matatu, wao wamejisikiaje baada ya event hii. Tuanze na bibi harusi wetu. Pongezi za dhati kwanza baada ya send off na leo ni ndoa.
Asante.
Una neno gani la kuzungumza kabisa baada ya kuwa umevalishwa pete sasa na kupata mume? Maana sasa hivi sasa ni Mrs. Revocatus.
Namshukuru Mungu kupitia siku ya leo na kufurahi kuwa mke wa Revocatus.
Mr. Revocatus, kwanza nikupongeze. Pengine unaweza kuwa na neno la kuzungumza kwa wadogo zako, wazazi wako.
Aisee, nashukuru sana kwa nafasi, nashukuru sana mtangazaji kwa nafasi. Aisee, naomba nishukuru kwanza, naomba nishukuru sana kufika siku kama ya leo. Lakini pia nisisite kutoa shukrani sana kwa wazazi waliolea pande zote mbili. Ndio maana tumefika hapa si kwa sababu yetu, tumefika kwa sababu ya wazazi. Lakini pia niseme kwamba kwa dua za Mwenyezi Mungu tumeweza kufika siku ya leo. Ni siku ya furaha ambayo kila mtu anatamani sana ifikie. Na nashukuru Mungu kwamba leo tumeweza kuifikia. Pia nitoe shukrani tu kwa wahudumu, wachungaji wetu walioweza kufanya huduma hii ya ndoa na imeweza kumalizika salama. Asante sana.
Mmependeza sana na safari yetu sasa ndo tumeimaliza hivi tukiwa tunaelekea katika sherehe ya nyumbani. Unawaambia nini wazazi wa mke wako?
Ase, nawashukuru sana kwa kulea. Walizaa, wamelea na wametoa mtoto. Nawashukuru sana kwa hilo.
Na baada ya event hii hapa, makazi yako sasa yatakuwa wapi ili ndugu na jamaa waweze kutembelea?
Hilo sio la rahisi sana kulizungumzia kwa sasa hivi, kwa sababu bado tunafanya mchakato wa maisha, ni wapi pa kuishi. Tukishaishi tu basi tutajua ndugu na jamaa watakuja kututembelea, tutawajulisha.
Lakini pia nikutazamishe tu mtazamaji wa Wajina TV kwamba maharusi wetu tayari wana tiketi zao za ndege kwa ajili ya kwenda honeymoon. Huwa hatuhitaji escort, tunakwenda wenyewe, na mimi pia nitakuwepo. Of course nitapata mawili matatu ya kukurushia kule honeymoon nje ya nchi kabisa. All the best, all the best na bibi harusi wetu, kila la heri.
Amina.
Mungu awatangulie katika maisha yenu.
Amina.
Naitwa Innocent.
Unajisikiaje siku ya leo?
Haya, najisikia furaha sana.
Umekuwa best ambaye umependeza sana, uko smart na tunaona kabisa umeshika ishara.
Ndio.
Mambo yamekwenda sawa kabisa.
Ndio.
Una neno gani la kumwambia bwana harusi?
Neno ninaloweza kumwambia kwamba mimi nampongeza tu kwa hatua hii ambayo ameifikia, kwa sababu wengi wanatamani kitu kama hiki afu hawafanikishi. Kwa mimi nampongeza tu.
Okay. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Buhigwe.
Ndoa yako ilikuwa tarehe ngapi?
Ndoa yangu ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 7 2014. Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyoona maharusi wetu wanaelekea kwenye gari. Hapa tuko Biharu. Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Mbona umefurahi sana?
Sana, nimefurahi dada yangu amefunga ndoa.
Amefunga ndoa. Haya, asante. Na wewe mbona umefurahi sana?
Mimi nimefurahi sana, yani ni roho ambayo haina, ni raha ambayo haina kifani.
Wewe.
Mdogo wangu huyo.
Mwambie kitu mwanaume.
Hongera sana wote wawili, simwambii mmoja.
Asante. Haya, asante sana. Basi nikukumbushe mtazamaji wa Wajina TV kwamba nyuma yuko Joe Media, ameweza kuhakikisha Wajina TV inasonga vizuri. Karibu sana.